Kufanya hafla fupi ya tafrija ili waonyeshe kama ni shukrani. Kwa hivyo ratiba yetu sio kubwa sana, ni kwamba utasema machache na wewe kama mkuu baada ya kuwapandisha hizo renki, na baadaye tutakuwa na hicho chakula kidogo, baadaye tutapata dua na hatimaye tutaenda kupiga picha ya pamoja kama muda utaruhusu.
Sawa sawa sawa.
Asante sana bwana.
Barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha muda huu hapa tukiwa na afya timamu, mambo mengine yanaendelea. Tuseme inshallah. Inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu anyooshe kikao chetu kifanyike vizuri, furaha tulionayo iendelee kwetu sisi tunaowasindikiza ambao waalikwa na kwenu nyinyi ambao mliotualika. Furaha yenu hii najua mnayo, iendelee kuwemo kwenye nyoyo zenu, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu kunisaidia kwenye majukumu yangu ya kila siku, kuona kwamba kikosi kinasonga mbele baada ya kurudi nyuma. Na nawashukuru sana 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 kwa kufikiria kitu kama hichi cha kukutana pamoja. Najua haya ni mawazo yenu wenyewe, mmeona ipo haja ya kukaa pamoja na viongozi wetu, basi na sisi tumepokea mwaliko wenu, tunawashukuru, tumefurahi, tumeona wazi kwamba yajayo yanafurahisha na ni neema tu. Mengi nilishaongea siku ambayo ile ya siku, kwa hiyo leo isiwe tena narudie, itabidi nisirudie kule tulikotoka. Leo ni siku ya kufungua vizibo. Alafu tumekutana na ndugu zetu hapa upande wa Mosal, ni wazabuni wetu hawa upande wa vyakula na vitu vingine. Kwa hiyo wamekuja kuja kutokea Dar es Salaam asubuhi hii kwa ajili ya mazungumzo ya kiutendaji. Nikasema sisi na nyinyi na wao washiriki kwenye hii sherehe yetu, basi umoja ni wingi na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwe pamoja. Kwa hiyo tunashirikiana nao hapa. Unajua tena unapomwona mzabuni basi ujue na mambo yake, anaweza akatuongezea hata vinywaji hapa. Ili sherehe yetu ikawa nzuri, maana mzabuni ni tajiri, si ndio jamani? Hao ndio matajiri wetu wanaotuwezesha. Kwa hiyo karibuni Mosal Company kwenye sherehe yetu hii, nakaribishwa kwa sababu nyinyi ni moja ya watu wetu ambao tunashirikiana na nyinyi. Kwa hiyo imetokea kitu kama hiki, sio kibaya na nyinyi mkaona mila na desturi zetu wanajeshi, tunapokuwa tuna mambo yetu kama haya promotion, tunakuwa kwenye mazingira gani? Kwa hiyo karibuni sana, tushirikiane, tuko pamoja. Mimi na asante sana sana. Mimi naomba niishie hapa, niwachie hatua nyingine inayoendelea. Asanteni sana. Asante sana. Kwa afya, kwa afya, kwa afya. Asante sana. Asante. Amechati amegonga na mwenzake ili kuonesha inatuletea faraja na mafanikio na mshikamano wetu wa kazi. Na hivi ndio vitu ambavyo mimi navipenda, kwamba tunakutana au hali kama hii inaleta mshikamano. Sisi tumeelewana? Inaleta mshikamano na inaonyesha watu mko pamoja, hata kama ni kidogo, lakini kinaleta furaha kati yetu. Kwa hiyo Tuendelee na hatua nyingine ya wale waliotualika, basi waseme chochote neno la shukurani ili tuweze kufanya dua, tuende kwenye picha.
Namshukuru Allah ambaye ametuwezesha hivi, maana Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru tutakuzidishieni. Kwa hivyo halafu shukrani tulitoa juzi, najua furaha kubwa afande Komodo, naweza nikasema nikaharibu, kwa sababu kuna mtu siku moja alipotelewa na mnyama wake porini, hakuna kitu anachoona huku, hakuna huku, akalala tena, ndio ushavunjika tamaa. Mara akaja yule mnyama pale, basi akasema mimi ndo Mola wako na wewe ndo mja wangu, anamwambia Allah. Ile furaha mkubwa katika kikosi chetu hiki, wawezeshe viongozi wetu watu waweze kusimamia, wawe na mapenzi na sisi. Na Allah tunakuomba dua maalum, kwa sababu leo wamekuja wageni, na wageni hawa bila shaka wamekuja kwa neema, ithibitishe kile walichokijia tukipate inshallah. Ya Rabbi tunakuomba jaalia kila la kheri katika kikosi chetu, tuondoshe hasadi, tuondoshe fitna, tuingize mapenzi na kuhurumiana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Asante sana.